Karibu sana kwenye Kibegi TV. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, tafadhali subscribe, like na share ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya.
Oh yeah. Leo nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Miss Perfect. Kila mtu anapohitaji mwanamke wa kuoa huwa anakuwa na vipaumbele vya mwanamke amtakaye. Kuna atakayetaka mwanamke mwenye tako kubwa, na sio tu tako kubwa, bali tako skonsi, yaani tako kubwa na liwe laini. Mwingine atataka mwanamke mwenye rangi ya ndazi. Wakati huo huo atakuja Abdalla atake rangi ya ndazi, anataka black beauty. Kila mtu kuwa na machaguo yake, ndio inakamilisha ule usemi wa uzuri wa kitu po machoni mwa mtazamaji. Leo kuna familia fulani hivi iko hapa, ni familia ya baba, mama na watoto wawili wakiwa wametulia sebleni wanatazama movie ya love story. Sasa kuna huyu mama huwa anampenda binti mmoja hivi ambaye ndiye nyota wa filamu hii. Huyu binti anaitwa Cecilia. Wakati wakiwa wanaendelea kutazama filamu hii, mara mama maneno yakaanza kumtoka tu, akimwambia mwanaye aitwaye Michael ya kwamba siku atakapokuja kuwa mkubwa basi hakikisha anatafuta mwanamke mwenye vigezo kama vya Cecilia. Michael baada ya kutoka pale sebleni na kwenda kule chumbani kwake, akaanza kuandika vile vigezo ambavyo aliambiwa na mamake avizingatie wakati anatafuta mwanamke pindi ambapo atakuja kuwa mkubwa. Na kama ujuavyo, siku zote mtoto anamwamini mzazi kuliko mtu yoyote yule, na hivi ndo vigezo ambavyo aliambiwa na mamake avizingatie. Basi naye akaanza kuviandika pale. Cha kwanza, long hair. Hapa anamaanisha mwanamke lazima awe na unywele wa kutosha na sio kipilipili kama cha Steve Nyerere. Kigezo cha pili, smooth skin. Hapa mwanamke lazima awe na ngozi nyororo kama vile anaogea maziwa na sio mwanamke ana ngozi ngumu kama vile anaogea sabuni ya unga. Kigezo cha tatu ni tall. Hapa kigezo cha urefu kinazingatiwa, hata uwe mzuri kama Beyonce, lakini ukiwa mfupi kama kibwengo basi jua hapa utakiwi. Na kigezo cha nne ni nice teeth. Hapa ni lazima mwanamke awe na meno yenye mpangilio unaovutia na sio mwanamke ana meno yamechomoza mbele kama vile anafuata mwanga wa jua. Namba tano ni round face, mwanamke mwenye uso wa mviringo na sio mwanamke ana sura ndefu kama kikombe cha divai. Namba sita ni nice small nose, mwanamke mwenye pua ndogo na nzuri na sio mwanamke ana bonge la pua kama Baba Levo. Namba saba ni small head, mwanamke mwenye kichwa kidogo na sio mwanamke ana bonge la bichwa kama kavele meti ya bodaboda. Namba nane ni beautiful smile, mwanamke mwenye tabasamu nzuri na sio mwanamke akitabasamu anakuwa kama analia. Baada ya miaka mingi kupita, Michael kashakuwa kijana mkubwa aliyekomaa kimwili na kiroho. Wakati huu Michael amejiunga na chuo cha uandishi wa habari na hii ndo mara ya kwanza kuingia class. Sasa ile amefika tu class, anapiga jicho pembeni yake, anakutana na bonge la pisi. Hapa kweli Mungu alitulia kuonyesha kalama ya uumbaji wake. Punde kidogo akaingia lecture na topic ya leo anafundisha kuhusu upigaji wa picha. Mwisho baada ya kumaliza kipindi, lecture akawaambia kila mmoja ajiunge na mwenzie, wawe wawili wawili, kisha waende wakapige picha nzuri na zenye mandhari inayovutia, alafu wazilete azikague. Sasa kwenye mchakato wa kila mmoja kumchagua atakayekuwa naye kwenye upigaji wa picha, bahati mbaya yule pisi akawaiwa na lijamaa lingine. Huku upande wa pili Michael naye akashobokewa na kidem kingine kinaitwa Natali ambacho yeye wala hajakikubali. Na ukizingatia kwa sasa Michael kila pisi ambayo anakutana nayo lazima ipime kwa vigezo ambavyo aliambiwa na mamake. Basi kwa kishingo upande Michael ikabidi akubali, kwa sababu hapa ni chuo na sio sehemu ya kutafuta pisi. Ukitaka pisi nenda baa au kanisani, japo mke mwema anapatikana baa, kanisani wamejaa wanafiki. Na huo ndio ukawa mwanzo wa urafiki wao. Muda mwingi hapo chuoni wakawa pamoja kwenye kufanya assignment. Natali muda wote anaokuwa na Michael furaha inakuwa imetamalaki. Kiufupi bibi alikuwa amemkubali sana mwamba. Kuna siku bibi akiwa na Michael akaanza kumsifia jamaa, akamwambia hivi, unajua kuwa wewe ni mvulana wa tofauti sana, nimekutana na wengi ila sijawahi kubahatika kuona mvulana kama wewe. Kwanza una heshima, pili ni mtulivu, hauna mwanjongunjongu. Na siku zikazidi kwenda. Sasa kuna siku Michael na Natali wakiwa wametoka kufanya assignment, Michael akawa amesahau simu, hivyo akamuomba Natali ajaribu kupiga. Ile kupiga ikaita. Bibi akasema ameshajua wapi ilipo, ngoja yeye akaichukue. Kufika pale, jina ambalo limeseviwa na jamani Kibwengo, yaani Michael alimsevu Natali kwa jina la Kibwengo. Watu wana roho mbaya nyie. Na hii ni kwa sababu Michael hakuona kama Natali ana vigezo ambavyo mama yake alimwambia vizingatie. Hili jambo lilimfanya Natali kujisikia vibaya sana, akaondoka zake akimwacha Michael, uso umemshuka kama paka mwenye mawazo. Jamaa alifika nyumbani akiwa na mawazo ya kutosha, akijilaumu na kujiona bonge la mjinga kwa kile ambacho alikifanya. Ni kama vile alidata, maana kuna ukunga mmoja hivi aliupiga hata muuza mitumba aoni ndani.
Hadi mamake alisikia akiwa sebleni, hivyo akaja fasta kuangalia kuna nini kimempata mwanaye. Ile kufika akamuuliza mwanaye, nini shida, mbona kelele hivyo? Ama umeshafeli semista tena? Michael akajibu, hapana mama, ni msichana. Unasema au shatia mimba binti za watu? Michael akajibu, hapana mama, si unakumbuka kipindi kile nilipokuwa bado mdogo, ulishawahi kuniambia kuwa nikiwa na msichana basi nihakikishe na vigezo kama vya yule binti ambaye uliniambia, ila sasa huyu niliye naye ana. Mama akacheka akasema, ila wewe mwanangu ni mjinga sana. Kwa hiyo yale maneno uliyachukulia serious, ukaamini kabisa kuwa mimi nahitaji wewe uwe na binti ambaye kakamilika kila kitu kwenye mwonekano. He, mwanangu, ule ulikuwa ni utani tu. Sawa mwanangu, usiuzuie moyo wako kwa kile ulichopenda, eti kisa macho yako hayajapenda. Kesho yake Michael alipofika tu chuoni, cha kwanza akatimba kwa Natali ili akambembeleze, kwa sababu Natali alimaindi sana siku ile. Michael akawa anamuomba Natali afungue mlango, maana kuna kitu anataka kumwambia. Akiwa amekaa pale mlangoni chini ya sakafu, akaanza kwa kusema, Natali bibie, najua nilikosea sana kuwajaji watu bila kuwajua kiundani, na hii ni kwa sababu nilidanganywa na yale maneno ya nikihitaji mwanamke basi nihakikishe amekamilika kwenye kila kitu. Naomba unisamehe sana bibie. Hivi unajua kwa namna gani najihisi kwa huu muda mfupi ambao sipo karibu na wewe? Nimemisi cheko lako, tabasamu lako, ucheshi wako na uwepo wako pia. Ila nashukuru kuwa umenifunza hapa duniani hamna kitu kikamilifu. Kitu kikamilifu ni ukamilifu pekee. Baada ya maneno haya, Natali akafungua mlango, akawa ameshamsamehe Michael 7 mara 70 na upendo wao ukarudi kama zamani. Na huu ndio mwisho wa dubwana hili.